Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa yaliyotukuta kwa kuishi nyumba iliyojengwa juu ya makaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mimi naitwa Sadiki. Leo nausimulia mkasa huu kwa sababu yote yaliyonikuta mimi na familia yangu kwa sasa imebaki historia. Lakini kama ningekuwa bado kwenye mapambano katu, nisingefungua kinywa changu kusema chochote. Katika kipindi cha matatizo yaliyonikuta mimi na familia yangu, nimegundua Mungu ni wa kuabudiwa, kushukuriwa na kuombwa kila siku bila kukoma. Ulikuwa usiku wa saa 2, kila mkazi katika mtaa wangu alikuwa akirejea nyumbani kwake akitokea kwenye harakati za kila siku za kutafuta riziki kwa ajili ya kujikimu yeye na familia yake ili maisha yaendelee mbele. Huu ndio utaratibu tuliowekewa binadamu wote wenye afya njema. Mimi Sadiki naye nilikuwa miongoni mwa watu tuliokuwa tukirejea kwenye makazi yetu. Lakini makazi yangu mimi yalikuwa mapya kwa sababu nilipanga nyumba hiyo siku 5 nyuma katika maeneo ya Buguruni Malapa, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni nyumba kubwa yenye hadhi ya kisasa. Ina vyumba 4 vya kulala, kimoja ni master. Ina sehemu kubwa sana, jiko, choo na jumuiya, store na bafu. Vyote pia vipo ndani. Pia nyumba hii ina geti kubwa la kupitisha magari na geti dogo kwa watu wanaoingia kwa miguu. Karibu mtaa mzima nyumba zake ni nzuri na hakuna nyumba ambayo haikuwa ndani ya geti, na hivyo kuzifanya nyumba zote kuwa kwenye eneo lenye usalama mkubwa zaidi. Kwa mgeni haikuwa rahisi aseme pale ni Buguruni. Mimi nilikuwa ndani ya gari langu dogo aina ya Toyota Corolla. Kwa usiku ule mtaa ulionekana kupoa kwa sababu kulikuwa na hali ya mvua mvua bila kujulikana ilikotokea kwa vile haikuwa msimu wake. Sasa kwa vile nilikuwa nimewasha taa kubwa za gari na nikiwa nakaribia kufika nyumbani kwangu, kwa mbali nje nilimwona mtu mwanaume amesimama kwenye geti la kuingilia ndani ya makazi yangu mapya. Kwanza nilishangaa sana na kujiuliza anaweza kuwa mgeni wangu au ni mpita njia. Lakini kama ni mpita njia, kwa nini asimame getini kabisa kama anayetaka kuingia kwangu? Na kwa nini asiingie ndani sasa? Nilijiuliza peke yangu. Basi nilishika simu kutaka kumpigia simu mke wangu kumuuliza, lakini nikaacha nikisema si nimeshafika, kila kitu kitajulikana. Lakini pia niliamini hawezi kuwa mgeni wangu kwa sababu mimi mwenyewe naye nilikuwa mgeni kwenye nyumba hiyo. Basi nilisema huenda mwanaume huyo alikuwa na shida na mkaaji wa zamani wa nyumba hiyo na hajui kama alikwisha hama na pengine kwenye simu hampati. Kwa hiyo kwa kuwaza haraka haraka nilijua kwamba yule mtu alishabonyeza kengele ya wito, lakini mama mwenye nyumba, yaani mke wangu, hakusikia. Na watoto wangu pia hawakusikia, maana wao hupenda kukaa sebleni kuangalia TV kila inapofika usiku, hususani kama mimi nitakuwa sijarudi. Basi moyoni nilisema nikifika getini nitamjua ni nani mtu yule. Lakini ghafla nikaona amepotelea mbele ya macho yangu. Yaani ilikuwa kufumba na kufumbua tu, sikumuona. Nilijua ameshaingia ndani ya geti. Kwa hiyo sikushangaa. Ingawa kwa upande mwingine niliamini atatoka hata kabla mimi sijaingiza gari langu ndani, kwa vile ataambiwa anayemuulizia hakai pale kwa sasa. Mimi nina mke na watoto watatu. Wawili wa kike, anaitwa Mwanahawa, Mwanaheri na Hamadi wa mwisho.
Hao wawili wakubwa kama nilivyosema hupenda kukaa sebleni kuangalia TV mpaka usiku mwingi. Wakati mwingine lazima wasukume kwenda kulala. Kwa hiyo nilitarajia mmoja wao ndiye atakayenifungulia geti na ndiye nitakayemuuliza kama kuna mgeni ndani endapo ni mgeni wetu. Basi nilisimamisha gari langu nje ya geti nikapiga honi. Sekunde kadhaa tu geti lilifunguliwa. Nikaingiza gari ndani na kuliegesha sehemu yake, halafu nikashuka. Binti yangu wa kwanza Mwanahawa mwenye miaka 21 ndiye alinifungulia geti. Alinisalimia shikamoo baba, huku akichukua mfuko wa rambo ndani ya gari ambao ulikuwa na ndizi mbivu kwa ajili ya mlo wa usiku huo. Lakini sikuitikia shikamoo yake kwa sababu mawazo yangu yote yalikuwa kwa yule mwanaume. Kuna mgeni ameingia ndani? Nilimuuliza binti yangu huku nikitarajia kusikia yupo ndani ili niende hatua nyingine ya kumuuliza ana shida gani. Hapana baba, lakini nimekuamkia shikamoo baba, hujaitikia. Binti yangu alinijibu na kunikumbushia salamu yake. Hata hivyo sikuitikia shikamoo yake hiyo. Nilijikuta moyo wangu umeshtuka kusikia hakuna mgeni ndani. Nilihisi binti yangu amenitania tu ili nikutane na surprise yangu sebleni. Lakini bado nilijiuliza nani anaweza kunifuata kwenye makazi mapya. Nikasema atakuwa mgeni wa mke wangu Mama Hamad. Amempigia simu akampa maelekezo jinsi ya kufika. Hakuna mgeni ndani kweli Mwanahawa? Nilimuuliza kwa sauti yenye mkazo. Hakuna baba. Kwani kuna mgeni alisema atakuja? Binti yangu na yeye aliniuliza kwa mshangao. Basi nilikubaliana na maneno ya binti yangu. Tuliingia ndani tukiwa tumeongozana, huku nikimweleza jinsi nilivyomwona mwanaume mtu mzima amesimama getini na kushangaa kusikia kwamba ndani hakuna mgeni. Hakuna mgeni aliyekuja wala kugonga geti baba. Labda una mawazo tu, aliniambia binti yangu. Sasa tuliko tumeingia sebleni ambapo tukio la kumwona mwanaume getini nilimsimulia na mke wangu ambaye naye alishangaa sana akisisitiza hakuna mgeni. Baba Hamadi, au umeona kama mtu ukasema ni mtu? Alisema mke wangu akiniweka sawa kiakili kwa sababu niliona ni mimi sio yeye. Kwa hiyo ukweli na ujua mimi niliona. Mama Hamadi, kwa macho yangu kabisa getini nimemwona mtu mwanaume. Tena alisimama akiliangalia geti kama anataka kufunguliwa ili aingie ndani. Nilipomwona hivyo nikajua amebonyeza kengele lakini hamjamsikia. Nilisema kwa mshangao mkubwa. Familia yangu yote ilipooza kwa hicho nilichokisema mimi ambaye ni baba mwenye nyumba. Mwana Hawa na Mwana Heri waliogopa waziwazi na kuanza kuangalia huku na kule, kama vile watamuona huyo mwanaume niliyemsema. Ghafla kilisikika kishindo kikubwa kikilia puu. Kilikuwa kishindo kilichosikika kutoka katika moja ya vyumba ndani ya nyumba hiyo. Lakini isingeweza kuwa kigezo kwamba kilisababishwa na mtu. Baba Hamad, hebu nenda chumbani kaangalie hicho kishindo ni cha nini, alisema mke wangu huku akiwaita watoto wake na kukaa nao kwenye sofa kubwa sebleni. Wote walianza kutetemeka kasoro mimi ambaye isingekuwa rahisi nioneshe hofu ya waziwazi mbele ya watoto wangu. Nilitembea kwa tahadhari kuelekea kwenye chumba hicho na kukagua, lakini hakukuwa na kitu tofauti na hali ya kawaida. Baba Hamadi, Baba Hamadi, kuna mtu anafungua geti. Mama Hamad aliniambia jambo lingine tena kwa sauti, huku yeye na watoto wakikimbilia kwenye kile chumba nilichoingia kukagua. Una hakika Mama Hamadi? Nilimuuliza. Nilikuwa natoka kwenye chumba na kukutana nao mlangoni wakitaka kuingia. Ni kweli baba, Alisema Mwana Hawa huku akinikumbatia kwa woga. Mke wangu yeye alimkumbatia Hamadi na Mwanaheri. Ningefanya nini baada ya kupewa taarifa hiyo kama baba? Nilitoka ili nihakikishe mwenyewe, lakini sikuambulia kuona kitu zaidi ya ukimya uliopitiliza. Nilifika hadi getini kabisa huku nikijikaza kiume na kibaba. Siku hiyo ndipo niliamini kuwa Mungu alimuumba mwanaume kuwa kiongozi, mwanamke kuwa msaidizi wa kiongozi, kwa sababu matukio yote familia ilitaka mimi ndiyo nishughulikie kujua ni nini na ikiwezekana kukabiliana nayo kama baba. Yaani kama kichwa cha familia. Nitake nisitake, ilikuwa lazima nipambane kiume. Kile kimvua mvua bado kiliendelea kunyesha nje, lakini kwa mbali. Mbona hakuna mtu anayefungua geti, Mama Hamadi? Nilisema nikiwa narudi ndani. Mama Hamadi na watoto wake walikuwa sebleni wamekaa eneo moja. Sijui sasa Baba Hamadi, lakini kabisa mtu alikuwa akifungua geti kwa ndani, alisema Mama Hamadi. Mke wangu alimaanisha kwamba mtu aliyekuwa akifanya jaribio la kufungua geti alikuwa kwa ndani akitaka kutoka nje. Kusema ukweli, usiku ule ulikuwa usiku usiovumilika wala kuwezekana kwa mtu kwenda chooni peke yake, achilia mbali chumbani kulala. Tukiwa katika hali ya sintofahamu na nini hatima yetu, ghafla umeme wa TANESCO ulikatika. Hali hiyo nayo ikazidi kutengeneza hofu na wasiwasi, kwa sababu giza nene liliongeza mauzauza kwenye akili zetu. Hebu fikiria, ndani kunahisiwa kwamba kuna mtu aliingia. Halafu kunatokea mlio wa ajabu. Mara kunasikika mtu anafungua geti kwa ndani ili atoke nje. Wakati huo huo umeme unakatika, kunakuwa na giza totoro. Hali itakuwaje? Tunaishi vipi kwenye nyumba yenye matukio hayo? Hakuna mshumaa mwashe? Niliuliza haraka ili kuondoa giza lile, lengo kuleta hali ya kuona kila kitu. Hata kama kweli kuna binadamu aliingia, basi tuonane ana kwa ana. Hakuna, yani tulijisahau kununua. Ile miwili niliacha kule kule tulikokuwa tukiishi, alinijibu Mama Hamadi kwa sauti iliyotawaliwa na wasiwasi mkubwa. Sasa nani atoke kwenda dukani kununua mishumaa? Mbaya zaidi, duka lilikuwa mtaa wa pili kwa nyuma. Kwa giza lile na mvua ile ukichanganya na yaliyotokea, hata mimi mwenyewe baba mwenye nyumba, kichwa cha familia, niliogopa kabisa kutoka nje. Kutokana na kuzimika kwa umeme, TV na vitu vyote vinavyotumia umeme vilizima, ikiwemo na friji. Hivyo ukimya ulitawala nyumba nzima. Nilitumbua macho nikilenga kuona mauzauza yakinifuata live. Kuna wakati niliona kama binadamu ana mguu mmoja na mkono mmoja. Kuna wakati kama nilimwona binadamu mrefu sana, lakini niliposema nikodoe macho zaidi sikuona kitu. Chwap! Mlio wa kuwashwa kwa kibiriti ulisikika kutokea kwenye chumba kile kile kilichosikika kishindo awali. Wote tuliangaliana, watoto walituangalia sisi wazazi wao, na mimi na mke wangu tuliwaangalia watoto. Hata mimi na mke wangu pia tuliangaliana kama vile watoto nao walivyofanya wao kwa wao. Hii iliashiria kwamba kila mmoja wetu alisikia ule mlio wa kuwashwa kwa kiberiti kule chumbani. Ilibidi mimi baba mbeba amani wa nyumba nisimame kwenda kuangalia. Lakini nilitembea kwa tahadhari. Hebu fikiria na kwenda kuangalia kitu kisichojulikana halafu kuna giza. Safari hii nilikwenda bila kushauriwa na mke wangu kwamba niende. Lakini mke wangu naye na watoto walinifuata nyuma. Hakuna lingine zaidi ya woga.
Waliamini mimi ndio nina nguvu kuliko yeyote hapa ulimwenguni. Kumbe mwenzao nilikuwa nasali kimoyomoyo kwa Mungu wangu. Wakati tunafika mlangoni tu tukasikia mlio wa puu. Yaani mtu anapuliza moto wake au anazima kitu kama mshumaa au koroboi. Nilifungua mlango wa chumba hicho kwa kasi yenye ujasiri wa kutokuwa na jinsi ya kufanya kama baba. Chumba kilikuwa na giza totoro, lakini ukimya ulitawala na kuashiria kwamba hakukuwa na kitu chochote kile ndani ya chumba hicho. Wewe, unayetupa shida humu ndani ni nani kwani? Tukusaidie nini? Niliuliza kama vile namuona mtu mbele yangu. Lakini kulikuwa kimya. Sikujibiwa wala sikupewa ishara yoyote. Nikaiambia familia yangu tutokeni tu, naona hakuna lolote humu. Kama kungekuwa na mtu au kitu si tungeona. Familia yangu iligeuka kama jeshi na kukimbilia sebleni, huku watoto wakilia kwa sauti ya ndani kwa ndani, wakiogopa wasije wakasikika na huyo mtu. Sasa wote tulikaa sebleni tumeshikana au kukumbatiana. Hakuna aliyekuwa jasiri wa kuzungumza chochote. Hata mimi sikujua niongee nini sasa. Kama mwanaume nilimuona ndiyo nje ya geti. Halafu akapotea. Walio ndani wanasema hajaingia mtu. Mimi nasema aliingia ndani hayupo, lakini ni vituko tu ndio vilikuwa vikiendelea. Mara tukasikia tap, ule mlio wa kiberiti kuwashwa ulisikika tena. Lakini safari hii sikusema lolote wala sikusimama kwenda kule chumbani. Mara ukasikika mlio wa geti kufunguliwa. Tena kwa uwazi kabisa. Hakuna ambaye hakusikia kufunguka kule. Mama Hamad alinikazia macho yasiyo na dalili ya usingizi hata kidogo. Yani macho makavu kabisa. Maana tulikaa hapa na hapa, miguu yetu ilibebana. Lakini Mungu jalia umeme ukarudi. Kidogo matumaini yakarejea na hofu ikatoweka. Mama Hamad alinishauri kuwa kwa mambo yaliyokuwa yakiendelea ndani ya nyumba yetu, kwa usiku huo watoto wote tukalale nao chumbani kwetu, ningekataaje sasa? Nilimwambia sawa, mimi sina sababu ya kuzuia wakati hali naiona na inanitisha hata mimi. Kutokana na hali ilivyokuwa, hakukuwa na kula wala kunywa kwa usiku huo. Kwa hiyo mimi, mke wangu na watoto wote tuliingia chumbani na kulala huko. Lakini ilionekana kwamba usingizi ulitukimbia wote. Kila mmoja alitega sikio kusikiliza kitakachokuwa kikiendelea ndani ya nyumba hiyo na hata nje ya maeneo ya getini. Nakumbuka wakati tunapanda kitandani tuliacha taa zote nyumba nzima zikiwa zinawaka, kasoro za kwenye chumba tulicholala. Lakini sebleni, vyumba vingine, chooni, nje hadi store, taa zilikuwa zinawaka. Hata hivyo, chumba tulicholala mwanga wa taa za sebleni uliingia vizuri, hivyo kutufanya tuonane bila kizuizi chochote. Lakini tukiwa tunaendelea kuangalia mlangoni, ghafla mlio wa taa kuzimwa kwa swichi ya ukutani pale sebleni ukasikika na giza likaingia mle chumbani. Yaani taa zote ziliendelea kuwaka kasoro ya sebleni ambayo ilizimwa kiajabu. Hali ikazidi kuwa tete tena. Hofu ilitanda kila kona na kila mmoja ambaye alikuwemo mle chumbani. Watoto walikuwa wakilia kwa sauti ya chini chini kuashiria kuwa kuna hofu kuu imewakumba kutokana na jinsi sisi wazazi wao tulivyokuwa tukihangaika huku na kule. Niliwaambia watoto wangu watulie kimya, na kweli walivumilia hali hiyo. Mwishowe kulikucha. Asubuhi ilifika, siku nyingine ilianza.
Jua lilichomoza, familia yangu yote tulikuwa tumechoka sana. Nguvu zilituishia. Tulijisikia kuumwa kila mtu kiungo cha mwili wake. Ndipo kwa mara ya kwanza mke wangu aliniuliza nilipataje ile nyumba. Hivi Baba Hamad, hii nyumba huku Malapa wewe uliipataje? Mbona ni vituko moja kwa moja jamani? Niliipata kwa njia ya dalali mke wangu. Aliniambia nyumba ipo hapa, tukaja. Nilipoiona nilijikuta nimeipenda, ndio maana tukahamia hapa kama hivi. Pesa ya kodi ulimlipa nani? Mama Hamadi alizidi kutaka kujua zaidi. Huenda alikuwa na lengo lake. Yule yule dalali ndiyo aliyopokea pesa. Lakini alisema anamtumia mwenye nyumba wake ambaye anaishi Zanzibar. Alisema kuwa mamlaka yote kuhusu nyumba yako mkononi mwake. Mke wangu alionekana kuwa na wasiwasi na mazingira ya nyumba kwa jinsi nilivyomuelewa na nilivyomjibu. Lakini hakuwa tayari kufunguka zaidi kuhusu lile ambalo lilikuwemo ndani ya moyoni mwake. Asubuhi hiyo hiyo binti yetu mkubwa Mwanahawa aliibuka na jipya. Pengine ndiyo jambo la kushangaza zaidi tangu kutokea kwa mauzauza yote yale na kuleta mwanga kwa sababu ya nyumba kuwa na maajabu yale. Alimwambia mama yake, "Mama, mimi usiku wa leo kule chumbani nimeota ndoto mbaya sana kuhusu hii nyumba. Nimeota eti hii nyumba yote ni kaburi kubwa sana, wala sio nyumba kama tunavyoona sisi. Halafu eti mwenye nyumba yeye anakaa kule mbali kabisa. Nikamwona yeye amesimama tu anatuangalia tunavyohangaika kwenye kaburi." Mama yake alimwambia, "Mwanangu, hiyo ni ndoto tu, haina ukweli wowote. Tena mwambie Mungu aiondoe kichwani mwako kwa sababu ndoto hiyo ina lengo la kukutisha tu. Haina lolote." Mama, mimi nina wasiwasi. Huenda ni kweli tunaishi juu ya kaburi kweli mama. Jaribuni kufuatilia vizuri, alisema binti yangu akionyesha sura iliyokuwa na wasiwasi na woga. Mimi nilipata kitu kuhusu ndoto ya mwanangu, lakini ilibidi niongee kama mama yake ili kumwondoa kwenye wasiwasi. Nilimwambia, sikiliza mwanangu, kama alivyokuambia mama yako, hiyo ni ndoto tu, haina ukweli wowote ule, wala huna haja ya kuizingatia. Mara nyingi wataalamu husema ndoto huja baada ya shughuli nyingi za mchana kutwa. Niliamua kuingilia kati kumtuliza binti yangu ili asisumbuke kiakili kufuatia ndoto ile ambayo kiukweli ilikuwa na uhusiano wa wazi na nyumba ile. Kwa upande wangu nilimuelewa, kilichobaki ilikuwa ni kufuatilia tu. Hata hivyo, mauzauza kwenye nyumba yaliendelea makubwa zaidi kiasi cha kukatisha tamaa. Yalifika mahali ilikuwa kama watenda mauzauza hayo walimsikia mwanangu alivyosema kuhusu ndoto aliyoota. Nilichoamua sasa ni kwenda nyumbani kwa mjumbe wangu kumsimulia kila kitu kuhusu mauzauza. Lakini sikupanga kumsimulia kuhusu ndoto ya Mwanahawa. Lakini pia kwa upande wake mke wangu Mama Hamad, yeye naye aliendelea kupambana ili kuendelea kuishi kwenye nyumba ile yenye vituko. Aliamua kumuita mdogo wake wa damu aliyemwachia ziwa, anaitwa Zulfa, ili waishi naye katika kupambana na mauzauza yale. Mimi nilipofika kwa mjumbe, nilimsimulia kila kitu katika vile nilivyopanga kumsimulia. Naye mjumbe alinisikiliza mwanzo hadi mwisho kwa kila nilichomwambia. Lakini alichoshangaa mjumbe ni kwamba mimi nilisema nilipanga nyumba ile kwa kupitia dalali aliyepewa mamlaka yote wakati anavyojua yeye. Mwenye nyumba alishafariki dunia huko kwao Mtwara miaka kadhaa, na alikuwa hamjui mrithi ni nani.
Mimi bwana najua mwenye nyumba alifariki huko kusini mwa Tanzania. Sijui ni Mtwara, sijawahi kumwona mrithi tena tangu kipindi hicho. Lakini hiyo nyumba kiwanja kilikuwa na mgogoro wa kifamilia. Wengine walisema kiuzwe, wengine kisiuzwe. Lakini waliosema kiuzwe wakashinda. Sasa aliyenunua na kujenga ndiye aliyekufa. Baada ya hapo sijui nini kiliendelea. Je, huyo aliyejenga aliwahi kuishi hapa? Nilimuuliza mama mjumbe. Aliishi nadhani miezi kadhaa, akasema na kwenda Mtwara. Sawa sawa, kwa hiyo mama yangu sijui utanisaidiaje katika hili. Sijui nifanyeje mimi. Kwa hilo uliloniambia nitakusaidia. Naomba niseme mimi nitakuletea wataalamu haya mambo ya mauzauza. Ni wataalamu hasa, alisema mama mjumbe. Nilifurahi sana kusikia atanipa msaada huo. Lakini nilishukuru kupata kahistoria kafupi kuhusu ile nyumba. Nilimuaga naye alisimama kunisindikiza huku akiniambia jipya lingine lenye utata. Lakini wengine wanasema huyo mwenye nyumba yako hakufa bali yupo hai na anaishi Zanzibar. Sasa sijui ukweli ni upi katika hayo mawili. Ina maana wewe hujawahi kumuona kwa macho? Nilimuuliza tukiwa tumefika nje ya nyumba yake, nje ya geti. Ah, mimi simjui kwa sura wala harufu. Japo aliwahi kuishi hapo kwa miezi kadhaa. Una utata sana katika huyo mwenye nyumba wako na hiyo nyumba kwa ujumla. Nilipofika nyumbani niliweka chini familia yangu na kuwasimulia nilichokipata kwa mama mjumbe. Mwana Hawa akadakia. Baba, mjumbe hajasema kuhusu kaburi? Hapana, hajasema. Wewe si tulikuambia ile ni ndoto tu. Bado unaishikilia? Nilisema na binti yangu Mwana Hawa. Hata hivyo, kwa mazungumzo ya mjumbe hakukuwa na uhusiano wowote na ndoto aliyoota mwanangu kuhusu kaburi kwenye nyumba ile. Mimi nahisi mwenye nyumba hii ni kweli alikufa. Lakini katika hiyo miezi kadhaa aliyoishi hapa aliacha majini ya kuilinda nyumba yake. Sasa kwa sababu alikufa, ndiyo majini yanaleta shida, maana hayana wa kuyatunza, alisema mke wangu Mama Hamadi. Lakini shemeji Zulfa yeye alikuwa na mtazamo tofauti. Yeye alisema kuwa anaamini kwenye huo mgogoro wa kifamilia kuhusu kuuzwa au kutouzwa kwa kiwanja ndiyo pana shida. Sasa je, kilipouzwa wale waliogoma kisiuzwe walipokea pesa au hawakupokea? Aliuliza shemeji Zulfa. Hapo hakusema mama mjumbe. Mimi ndiyo nilimjibu shemeji kwa sababu ndiye niliyetoka kuongea na mjumbe. Huku mauzauza yakipamba moto jioni ya kesho yake, mama mjumbe alibisha hodi kwenye ile nyumba. Akakaribishwa na shemeji Zulfa. Mjumbe alikuwa ameongozana na watu wengine watatu, wote wanaume. Waliingia ndani mpaka sebleni. Mama mjumbe akawakaribisha wale wageni aliyoongozana nao huku akiwaonesha sehemu za kukaa, kama vile yeye ndiye mwenyeji wa nyumba ile. Lakini ilionekana wazi kwamba familia yangu hadi shemeji Zulfa walikuwa na wasiwasi, kwani hakuna aliyeamini kwamba mwanamke aliyeingia ndiye mama mjumbe original au feki. Jamani, karibuni sana sana. Hapa ndiyo kwenye hiyo nyumba, alisema mama mjumbe akiwakaribisha wale wageni wake, huku na yeye akikaa sawa kwenye kiti. Kwa upande mwingine, hata mimi nilitia wasiwasi kwa sababu tangu tumehamia kwenye nyumba ile mjumbe hajawahi kuingia ndani kwetu. Lakini alivyoingia siku hiyo alionekana kama ni mtu anayeishi siku zote. Moyoni nilisema ngoja tuone itakavyokuwa. Wageni wote walikaa kwenye kochi kubwa, kisha pale pale mmoja wa wale wageni akasema jambo lisiloeleweka.
Mimi nilidhani ndiyo maono yake yanayomwelekeza. Anayetoka nje muda huu ajue anausaka mwenyewe ugonjwa wa kuweweseka kila siku. Kusema ukweli, hakuna aliyemwelewa wala kuelewa maana ya maneno yale. Lakini cha ajabu, mama mjumbe yeye hakuonesha kwamba hajaelewa. Akaendelea na lililowapeleka pale akisema, jamani, mama nani? Mama Hamadi. Alianza kwa kusema akiita mama mjumbe. Sijui kama alikuwa najua mtoto wetu wa kiume anaitwa Hamadi. Nilimwangalia mke wangu, naye nilimuona ananiangalia kwa kushangaa. Kisha mama mjumbe alisimama na kwenda alipokaa mke wangu, ambapo ni karibu sana na nilipokaa mimi. Akasimama na kuonesha ishara kwamba ameleta wageni kwa ajili ya yale matatizo yetu ya mara kwa mara. Mama mjumbe alisema aliingiwa na moyo wa huruma sana aliposikia yote yanayoikabili familia yangu. Akasema kwamba si kila mtu anaweza kufika katika ujasiri wetu, lakini afadhali kwani ujasiri ulipungua kwa kila siku na tena kila sekunde, lakini uimara wetu uliongezeka zaidi sana. Jamani, mimi kabla ya kusema sana, napenda kuwapa pole wote wanafamilia. Ndiyo maana nimekuja na hawa wataalamu ili wawasaidie muweze kuishi kwa amani na furaha yote ya duniani, alisema mama mjumbe huku akirudi alipokuwa amekaa wakati anafika. Alisema kuwa watu hao huwasomea dua binadamu wenye matatizo kama yetu ili upepo mbaya waondoke. Baada ya maelezo yake kwa muda mrefu, shemeji yangu Zulfa, ambaye alikuwa akisikiliza kwa umakini wa hali ya juu, akaomba kuingilia kati mazungumzo ya mama mjumbe. Akasema, mimi ninaliona tatizo moja katika haya mauzauza, sijui niite maruerue. Yaani nilipenda sana hawa wageni na haya mazungumzo yote tukayafanyie kule nyumbani kwako mama mjumbe badala ya hapa. Samani sana lakini. Kwani hapa pana nini? Mama mjumbe alikuja juu kwa sauti yenye viashiria vya ukali na hasira. Hapa pana tatizo hili moja. Kwani hata sasa hatujui kama wewe ni mama mjumbe wa kweli au yule yule mleta mauzauza kaja na watu wake wengine akijifanya ni mama mjumbe, alisema shemeji Zulfa. Mimi na mke wangu tulitingisha vichwa kukubaliana na shemeji huku tukiwaangalia wale wageni kwa macho ya wasiwasi. Mimi nakubaliana na wewe binti. Tena sina wasiwasi kabisa na hilo uliolisema, maana inawezekana, alisema mama mjumbe. Kwa hiyo, aliuliza mmoja wa wale wageni waliofika na mama mjumbe. Mi nadhani hakuna jinsi, tufanye dua hapa hapa nyumbani tumalize, nilisema, lakini nilijiweka kuwa mwenye tahadhari kubwa. Mke wangu akaniuliza sababu ya mimi kukataa ushauri wa shemeji Zulfa. Nikasema kwa sababu matatizo yapo kwenye nyumba ile tunayoishi. Sasa dua kufanywa kwenye nyumba nyingine inawezekana vipi? Nikatoa mfano kuwa kuumwa aumwa mwingine halafu dawa anywe mwingine. Yaani anayeumwa ataponaje? Mama mjumbe alimwangalia mmoja katika wale wageni ambaye naye alianza kusema kuwa matatizo ya nyumba yangu wa kuyamaliza ni mimi Sadiki mwenyewe. Ila wao watakachokifanya ni kusoma dua tu ya kuukinga upepo mchafu katika familia hiyo. Nadhani itakuwa vizuri, nilisema huku nikiwaangalia kwa zamu. Mara ilisikika hodi kutoka getini kabisa. Sauti iliyopiga hodi ilikuwa ni ya mama mjumbe ambaye ndiyo huyo huyo pia alikuwa amekaa sebleni na wageni wake watakaosoma dua. Jamani wenyewe humu ndani, hodi! Mama mjumbe alisikika akirudia kwa nje ya mlango mkubwa sasa, kwamba alishavuka geti. Mama, kuna mtu anapiga hodi huko nje, alisema binti yangu Mwanahawa aliyekuwa jikoni akipika.
Karibu, pita. Mke wangu ndiye aliyemkaribisha huku akimwangalia mdogo wake na mimi, kwani wote tulionekana kushangaa kwa kitu kitakachokwenda kutokea. Sauti ilikuwa ya mjumbe ambaye ndiye alikuwa sebleni pale na wageni. Lakini cha ajabu, yeye mama mjumbe ambaye alikuwa pale sebleni hakuonesha wasiwasi wowote kuisikia sauti yake. Shemeji Zulfa ndiye aliyesimama kwenda getini kufungua mlango, lakini hakukuta mtu. He, mbona hakuna mtu shemeji? Alisema shemeji Zulfa akiwa amesharudi ndani. Uso wake au macho yake yalitua kwa mama mjumbe ambaye yeye hakuonekana kuwa na habari yoyote yaliyokuwa yakiendelea. Kwani kuna mtu kapiga hodi? Eti mama mjumbe ndiyo aliuliza huku akituangalia wote. Mimi, shemeji na mke wangu. Kuna hodi ilipigwa, nilimjibu mjumbe huku nikimshangaa kama kweli ya kusikia hodi hiyo. Mbali na mjumbe, hata wale wageni pia walionesha kuwa hawakusikia hodi ile. Kwa hiyo waliosikia ni wenyeji wa nyumba hiyo. Yaani mimi, mke wangu, shemeji Zulfa na binti yangu mkubwa. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, wale watu walianza kusoma dua yao ambayo ilichukua muda wa kama nusu saa. Kisha wao na mama mjumbe waliondoka zao wakisema maendeleo tutayaona. Lakini wanaamini mambo yatakuwa yamekwisha. Dakika 10 baada ya ugeni wa mjumbe kuondoka, mimi na familia yangu, kila mmoja aliingia chumbani kwake. Mimi na mke wangu tuliingia chumbani kwetu. Ghafla tukasikia mlio mkubwa wa kitu kinakwaruza sebleni. Kitu hicho kilikuwa kama kopo linalosuguliwa chini. Ule mlio wa kopo kusuguliwa ndio uliotufikia. Wote tulitoka, wengine walisimama milangoni mwa vyumba vyao. Hata mke wangu pia. Lakini mimi nilikimbilia sebleni kuangalia. Ule mlio ukakoma. Mara tukausikia kwa nje kabisa. Yaani nje ya geti. Ghafla ukabadilika, ukasikika gri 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 kwa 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 gri kwa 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 kwa. Tulikimbia huku na kule mlendani ili kujitetea na mlio huu ambao haukujulikana ni wa nini. Niliamua kutoka nje kabisa, familia yangu nayo ikanifuata. Cha ajabu sasa, tukiwa nje kabisa tulisikia kama watu wakizungumza kutokea sebleni. Tulirudi mimi nikiwa mbele. Kufika mlango mkubwa, kabla hatujaingia tukasikia dhahiri watu wakisema, jamani, wenyewe humu ndani hodi. Mama, kuna mtu anapiga hodi huko nje. Karibu, pita. He, mbona hakuna mtu shemeji? Kwani kuna mtu kapiga hodi? Kama mtakumbuka, mazungumzo hayo yote yalishapita. Yalikuwa ya mjumbe, mwanangu Mwanahawa, mke wangu, shemeji yangu na mwisho ni mjumbe tena. Shemeji, safari hii si maajabu, wamekuja live yani. Si unasikia mambo hayo shemeji? Shemeji yangu kwa kweli alijaribu kuweka masikio sawasawa, akasikia vitu ambavyo wote tulisikia. Shemeji, ni kweli, nilisema huku nikisukuma mlango mpaka mwisho na kuingia sebleni. Hakukuwa na mtu zaidi ya Hamadi ambaye alilala kwenye kochi moja. Wote tulisimama sebleni midomo ikiwa wazi baada ya kukuta kila kitu kipo kama kilivyokuwa awali. Nilipanua kinywa nisijue cha kufanya. Lakini kuwa nje sasa tukasikia milango ya gari langu ikifunguliwa halafu ikafungwa. Mara tukasikia gari likipigwa stata na kuanza kuunguruma kama mtu alikuwa akiongeza mafuta. Mara gari likawa kama linaondoka. Shemeji, gari linaondoka, alisema shemeji Zulfa. Du, kweli, sasa wanaondoka na gari shemeji. Na mimi nilidakia.
Nilifungua mlango mkubwa wa sebuleni na kutoka, lakini nikaliona gari limesimama pale pale nilipoliegesha mara ya mwisho. Nilirudi ndani tukajifungia sebuleni na familia yangu. Mimi nilianza kulia kama mtoto mdogo. Machozi yalinichuruzika maana sikujua nini hatima yangu na ya familia kwa ujumla. Shemeji, nikwambie kitu, alisema shemeji Zulfa. Niambie shemeji. Hiki sio kisa cha kukuliza. Haya ya muda huu ni dalili tosha kwamba unatakiwa hapa uame, ndio maana tumesikia vitu vikiburuzwa. Sasa kinachotakiwa hapa shemeji, tafuta fedha, hama. Waachie wenye nyumba yao. Iwe mwenyewe kafa, iwe hajafa. Lakini hapa si mahali sahihi pa kuweza kufanya maisha tena. Wakati shemeji anasema hivyo, mara akasimama kuangalia nje. Akasema ameona kama mtu amesimama kwenye ngazi za kuingilia ndani. Lakini akasema mtu mwenyewe ni mwanaume mweusi mrefu. Yaani kama yule niliyemuona mimi siku ya kwanza getini. Basi niliambia familia yote iingie vyumbani kulala. Sebuleni nilibaki mimi tu. Nilibaki nikiwaza na kuwazua hili na lile. Nilipitia mazungumzo ya shemeji Zulfa kwamba kinachotakiwa ni mimi kutafuta pesa na kuhama kwenye ile nyumba. Hivyo niliamua kuhama. Nilisema kwa sauti, hapa na hama. Natafuta pesa na hama, hakuna lingine. Nilisimama na kwenda chumbani ili kumwambia mke wangu kwamba pale tunahama na wala hakuna lingine. Lakini ajabu ni kwamba sikumkuta mke wangu chumbani. Nikaenda chumba cha watoto nikiamini aliamua kulala na huko, sikumkuta yeye wala watoto. Nilikwenda chumbani kwa shemeji. Nilisema kwa vyovyote vile wote waliamua kulala huko ili kuwa wengi, maana umoja ni nguvu. Lakini pia sikuwakuta. Nilitoka ili nikamwambie mama mjumbe kwamba familia yangu imetoweka. Lakini nikashangaa kwa kuta wote wamelala nje wakiwa hawajitambui, akiwemo Hamad ambaye muda tu alishakuwa usingizini. Shemeji, sasa nimeamini. Hapa tunatakiwa kuhama, maana kama tumefanya dua lakini mambo yako vile vile. Nini kimebaki shemeji yangu? Nilisema, lakini shemeji wala hakushtuka. Niliwabeba wote mmoja mmoja na kuwaingiza sebleni ambapo niliwalaza hapo. Sasa hawakuonekana kama walipoteza fahamu, bali walikuwa wamelala usingizi wa fofofo, kwani wote walikuwa kikoroma sana. Kwa sababu hiyo na mimi nilikaa kwenye kochi moja na kulala nikiamini baadaye tutaamka na kuingia vyumbani. Ilikuwa saa 12:30 ya asubuhi. Kijana wa kazi wa mama mjumbe alikuwa kiwahi kupeleka maziwa kwenye kibanda cha Bili. Akashangaa kutuona mimi, mke wangu, shemeji na watoto wote tumelala nje kabisa ya nyumba tukiwa hatujitambui. Akarudi mbio ndani kumwambia bosi wake mama mjumbe. Alimwambia mama, twende ukawaone. Mjumbe akamuuliza nikawaone wakina nani? Akamwambia majirani zako mama wamekufa wote. Mama mjumbe akamwambia, we mtoto, majirani zangu wamekufaje? Kwanza we umejuaje kama wamekufa? Lakini ilibidi atoke mbio nyuma ya yule kijana wake wa kazi kuja kutuangalia sisi marehemu. Kufika naye alishangaa kutuona familia nzima tukigeuka geuka kwa usingizi mzito nje ya nyumba. Alianza kwa kuniamsha mimi ambaye ndiye baba familia. Niliamka kwa kukurupuka. Nikakaa huku nikiafikicha macho yangu yenye usingizi mzito. Nini mama mjumbe? Nilihoji nikiamini nipo salama na sehemu sahihi kabisa kwa wakati huo. Mbona mmelala nje hapa? Mmepatwa na nini ndani?
Mama mjumbe aliniuliza swali ambalo ndilo lilinifanya nijue kumbe sikuwa sehemu salama hata kidogo. Nilifumbua macho vizuri na kubaini tulilala nje na si mimi tu, bali na familia yangu yote, akiwemo mgeni wetu shemeji yangu Zulfa, mdogo wa mke wangu. Ha, hapa wapi mama mjumbe? Fahamu zilinijia sawasawa na kwa usahihi zaidi. Si nje kwako hapa? Ina maana we huoni? Alijibu mama mjumbe. Nani katuleta hapa? Niliuliza swali. Sasa nilisimama na kuangalia wengine wote. Kwa vile ni mtaa uliopoa sana na nyumba nyingi zipo kwenye mageti na kuta ndefu, hakukuwa na pilika za wapita njia. Mama mjumbe alifanikiwa kutuamsha wote kisha akatupeleka nyumbani kwake na si ndani kwangu. Alitukalisha wote sebleni chini, maana wote tulikuwa tumechafuka na matope matope. Kwa vile jana yake mchana kulipita manyunyu ya mvua kidogo. Tulikuwa bado katika hali ya kulewalewa kasoro mimi ambaye kwa mbali kama nilikuwa najitambua sawasawa. Jamani, kwanza poleni sana, alianza kusema mama mjumbe. Aliyeitikia ni mimi tu, wengine walibaki wamemtumbulia macho ya kumshangaa. Alipobaini bado hatuko sawasawa, mama mjumbe akaenda kutuwekea maji ya kuoga na kazi ya kutuogesha aliifanya yeye mwenyewe bila kusaidiwa na mtu. Hata mimi siku hiyo niliogeshwa na mama mjumbe. Kuogeshwa huko ikawa kama tiba, kwani tulikaa sawasawa. Wote tulirudia kukaa chini kwa sababu nguo zilikuwa zile zile chafu. Jamani, poleni sana, mama mjumbe alituambia tena, wote tukamwitikia. Ni nini kimewapata kwanza? Aliuliza huku macho yake yakitua kwangu. Naamini aliniangalia akitaka mimi ndiyo nijibu. Lakini aliyeanza kusimulia ni shemeji yangu Zulfa, ambaye alianza kwa kutaka kujua yeye amejuaje kama tulilala nje. Akatuambia kijana wangu wa kazi huwa anapeleka maziwa kwenye kibanda kila saa 12. Sasa alipotoka huko nje akawakuta wote melala nje. Akaja mbio, yeye alisema amekufa. Ndipo naye shemeji akaanza kusema yote. Mimi kwanza nataka kukuuliza wewe mama mjumbe. Je, ni wewe uliyekuja jana nyumbani na wale wageni waliotusomea dua? Mimi? Hapana, sijaja. Kwani ina maana mnanisahau au? Aliuliza mama mjumbe wakati akimjibu shemeji. Ndipo shemeji Zulfa alipomsimulia mama mjumbe kila kitu kuhusu jana yake na mpaka siku hiyo. Mama mjumbe alionekana kushangaa sana tena sana kwa taarifa hizo, kwamba yeye na wageni wake wanaume walifika nyumbani kwangu. Hii nyumba ni tatizo, kama nilivyokuambia jirani. Wengine wanasema mwenye nyumba anaishi Zanzibar. Wengine wanasema alifariki huko kusini alikokuwa akiishi. Mbaya zaidi, hakuna mtu aliyekuja kusema ukweli wala kusema yeye ndiye mrithi. Ni mwanamke mwanaume? Aliuliza shemeji. Mwanamke, alijibu mama mjumbe. Hata Sadiki alisema yeye pia anajua ni mwanamke. Mimi nikuulize wewe baba wa familia, aliyekupangisha hakukupa namba ya simu ya mmiliki wa nyumba? Hapana, hakunipa. Je, kwa haya matukio yote umewahi kumpigia kumwambia? Huyu bwana sijawahi kumpata hewani tangu tulipomalizana kulipana pesa ya kodi, nilimwambia mama mjumbe. Basi ni tatizo. Ndiyo maana mnaambiwa mnapohamia mahali mtafuteni mjumbe. Yeye anajua mengi kuhusu makazi yako mapya. Mfano wewe ungenishirikisha mimi, si ajabu kwa maelezo yangu ungeshtuka mapema, alisema mama mjumbe. Basi tuliondoka na familia yangu hadi nyumbani. Nilikuwa nimekaa sebleni, wengine wakiwa katika mapishi. Ghafla mimi nilizama kwenye lindo la mawazo.
Niliwaza katika mwaka huo, kwani mwaka ulikuwa unakatika na kukaribia kukaribisha mwaka mwingine mpya. Sasa nilijikuta nikitafakari yaliyopita yalivyokuwa na yajayo yatakavyokuwa. Ghafla nikasikia mtu akiniambia, na kuhakikishia kijana wangu utakuja kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Lakini pia wazo la kuamua kuokoka ni jema sana kwako kijana wangu. Ila masharti ni yale yale. Angalia mipaka yako ya kiimani. Usichanganye imani na habari za damu ya binadamu sio sawasawa. Hilo ni kweli unalosema mzee wangu. Nakubaliana na wewe kwa 100%. Nilijikuta nikimjibu mtu huyo huku nikimkazia macho pima kama ninayemsuta. Ila damu hiyo ifanywe kuwa kafara kwa wengine na kule mahali ambako wewe utaishi, alisema mtu huyo. Mimi nikawa kama nimeshtuka kusikia maelezo hayo. Akaendelea kusema, matajiri wakubwa duniani kote wanamiliki magari ya kifahari mazuri, kwa nini na wewe usiwe kama wao? Lakini kama nilivyosema, zingatia imani yako binafsi. Akaendelea kusema mtu huyo, hebu wewe tembelea katika mahoteli makubwa na kadhaa kumletea matata mazito kuoa mke ambaye nilizaa naye mikoa kadhaa hapa nchini. Waganga bwana kautelekeza mpango huo. Masharti ni magumu mno, sijui kama nitaweza mimi. Nilisema mimi, basi hapo mambo yatakuwa yamefika mwisho, kwa sababu utakuwa umeshindwa vibaya sana kijana wangu, alisema mtu huyo. Asikudanganye mtu, hakuna maisha mengine yenye hiari yako baada ya haya. Maisha haya ndiyo yenye kufanya lolote. Nilimsikia mtu nje akiongea na wenzake, ndipo na mimi nikashtuka kutoka kwenye lindi la mawazo. Nilishangaa, kumbe nilikuwa nikiwaza tu tena mambo ambayo wala hayakuwahi kuwepo. Kisha papo hapo nilijikuta nikiwaza kwa usahihi sasa kwamba nyumba ile ilionyesha haina mwenyewe kutokana na maelezo ya mama mjumbe. Maana alisema tangu mwenyewe aondoke baada ya kuishi miezi kadhaa hajawahi kurudi. Pia alisema hajawahi kumwona mtu akisema yeye ni mrithi. Hivyo nilidhamiria kuiuza na kuhamia sehemu nyingine ili kuepusha maruerue yote. Sasa ajabu ni kwamba mimi ndiyo niliwaza hivi niiuze. Lakini kesho yake nikiwa kazini, nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja anaitwa Koja. Koja aliniuliza, namjua mtu anayeuza nyumba hapa Dar es Salaam? Mimi nauza nyumba Buguruni. Kama vipi huyo mteja muunganishe na mimi? Nilimwambia papo kwa hapo. Basi nitampa namba yako akupigie ili mpange kukutana, alisema rafiki yangu Koja. Sawa, nilijibu na kukata simu. Dakika 5 tu tangu kumaliza kuongea na Koja, nilipokea simu. Mpigaji alikuwa mwanamke, au niseme alikuwa na sauti iliyosikika ni ya kike. Nimepewa namba yako na rafiki yako Koja, alisema mwanamke huyo. Ni kweli. Bei gani? Aliniuliza. Shilingi milioni 150 tu. Sawa. Basi nitakuja kesho asubuhi tumalizane, alisema mwanamke huyo na kukata simu. Nilibaki nimeshangaa sana kumpata mnunuzi ambaye hakuomba kupunguziwa bei na ni kama alitokea kusikujulikana. Kesho yake mnunuzi alinisisitizia kwamba atakuja. Kwa hiyo sikwenda kazini. Nakumbuka nilimfuata shemeji yangu jikoni alikokuwa akipika. Nikamwambia, shemeji, hapa ni mahali pa kuhama tu. Kama wewe na dada yako mtataka kubaki hapa, basi bakini wenyewe. Mimi hii nyumba naiuza kwa sababu haina mwenyewe. Kisha naondoka na watoto wangu kwenda kuishi kwingine. Ilibidi familia yangu yote inifuate kwa nyuma hadi sebleni. Na mimi nikafafanua zaidi. Sikieni, kuna mteja nimempata wa kununua hii nyumba isiyokuwa na mwenyewe, anakuja kesho.
Anatokea Kurasini. Nilisema nikiachia tabasamu laini usoni kwangu kuashiria kwamba kuna pesa nyingi nitaipata muda si mrefu. Huku nikimwangalia mke wangu kama atanikosoa. Naye hakutaka kubakia nyuma kwa maamuzi yangu. Akasema hayo sasa ndio maneno ya maana mume wangu. Ukisikia mwanaume ana maarifa, mwanaume ana busara, mwanaume ana maamuzi magumu ni kama hivi wewe Baba Hamadi. Mke wangu naye alionekana kuwa na furaha kubwa sana, kwani na yeye alikuwa na mpango tangu awali kwamba nyumba hiyo iuzwe kisha pesa yake tukanunua nyumba nyingine au tukapange kwanza mbali na pale Buguruni. Hata watoto wangu wote walifurahi sana, hasa kipengele cha kwamba tukishauza nyumba tutahama pale kwenda kupanga sehemu nyingine. Hivyo waliamini kuwa tutakuwa tumeondokana na mawenge mawenge na maajabu ya kila kukicha. Lakini shemeji, mimi nina swali moja. Naomba sana nisaidie kunielekeza ili nijue shemeji yangu, alisema shemeji Zulfa. Uliza tu shemeji swali lako. Lakini siku hii ya leo haitapita bila sisi kuwa matajiri. Milioni 150 sio mchezo shemeji yangu, unadhani tutaendelea kuwa hivi tulivyo? Sawa shemeji. Swali langu ni hili sasa. Huyu mnunuzi atanunua nyumba bila kupata dokumenti yenye jina la mwenye nyumba wala hati ya kiwanja? Shemeji, wewe wa wapi wewe? Mimi nitacheza mchezo mpaka mwenyewe utasema kweli mimi nina akili kama za manabii wa kale. Hilo swala ni dogo sana kwangu shemeji yangu. Ondoa wasiwasi wako kabisa yani. Nilisema kwa kujiamini. Akili yangu yote ilikuwa kwa mnunuzi na pesa atakazokuja nazo. Lakini shemeji yangu, unadhani huyo mnunuzi kweli ana... Kabla shemeji hajamaliza kusema, simu yangu iliita. Nilishika haraka kutoka ilipokuwa na kuangalia mpigaji, nilimsevu mnunuzi house. Jamani, mnunuzi anakuja. Nadhani anakaribia Malapa sasa, anataka nimwelekeze jinsi ya kufika hapa. Niliambia familia yangu wakati napokea simu niongee huku natoka nje. Nilisimama ghafla baada ya maongezi yangu na ya mnunuzi. Kweli? Nje hapo? Amekuelekeza nani? Okay, nakuja, ndio natoka hapa sebleni muda huu nakuja. Nilisema na kuachia kicheko mwanana kabisa. Niligeukia familia yangu pendwa na kuiambia, haya, mnunuzi wa nyumba kafika, yupo hapo nje getini. Anasema ameelekezwa. Huyo aliyemwelekeza unamjua shemeji? Aliuliza shemeji Zulfa. Huyu shemeji yangu Zulfa naweza kusema alikuwa msaada mkubwa sana kwangu na namkubali sana. Kwa sababu hakuwa mtu wa kukubali jambo moja kwa moja au haraka bila kulitazama kwa upande wa pili. Kwa hilo nilimkubali sana kuliko mke wangu. Yeye lazima ahoji mawazo ya mbele kabisa. Namjua shemeji. Ni mtu aliyekuwa tukifanya naye issue fulani na ndio aliyemwambia huyu mnunuzi kwamba mimi naweza kumtafutia nyumba ya kununua. Alinifuata mpaka ofisini. Nilisema huku tayari nikiwa nashuka ngazi ili kuelekea getini. Lakini kichwani swali la shemeji Zulfa lilijirudia kwa sababu lilikuwa lina ukweli kwa 100%. Niliwaza kisha nikajiuliza wakati mnunuzi namuuliza ameelekezwa na nani. Akaniambia alielekezwa na Koja. Kwa nini mimi sikushangaa? Lakini niliyapotezea mawazo hayo nikialani kwamba yalitaka kunitoa nje ya mpango wa kuuza nyumba na kisha kupata pesa na kuhama pale. Karibu sana shangazi. Hapa ndiyo nyumbani dada yangu, karibu sana sana. Nilimwambia tukiwa tunaingia sebleni na mgeni huyu ambaye ndiye mnunuzi mwenyewe sasa. Lakini nilishangaa kumkuta bila usafiri wowote. Haya, nashukuru sana kaka Sadiki. Nimefurahi kupaona nyumbani kwako.
Alisema yule mwanamke mnunuzi huku akikaa na kuweka begi kubwa pembeni yake. Niliamini ndilo lenye mzigo wa pesa. Karibu sana mgeni. Mama Hamadi naye alimkaribisha mgeni huyo. Ah, nashukuru sana jamani. Habari za hapa? Watoto, hamjambo wote? Hujambo Hamad? Alisema mnunuzi na kuamsha mshangao kutoka kwangu. Mke wangu, shemeji na hata Hamadi mwenyewe nilimuona akimkazia macho ya kumshangaa. Ingawa naamini alikuwa hajui nini kinaendelea. He, jamani, kumbe unamjua huyu Hamadi? Shemeji Zulfa alimuuliza swali kama la mtego. Na wajua wote, alinielekeza mtu, alijibu yule mwanamke. Mimi nikasindikizia kwa kusema si yule niliyemsema, maana anatujua wote hapa mpaka wewe Mama Hamadi. Ingawa moyoni nilijua Koja hajafika nyumbani pale, lakini kuhusu kutujua ni kweli alikuwa anatujua. Kumbe basi sawa, alisema shemeji yangu. Sasa dada yangu, naamini umekuja kwa ajili ya ile issue yetu ya kununua nyumba, si ndio? Niliuvunja muda wa kusalimiana nikaenda kwenye pointi yangu. Ndiyo, huoni begi hilo hapo? Mimi nataka kulipa cash, mambo ya cheki sijui benki wala siyawezi mwenzenu. Aka, alisema mwanamke huyo. Mimi nikiwa na furaha moyoni nikaendelea. Ila sasa kuna mambo ya dokumenti hayajakaa sawa. Ungenipa kama siku mbili hivi ingekuwa safi sana. Nitashughulikia kila kitu. Mimi Bwana Sadiki sijali cha dokumenti wala hati. Wewe kama umeamua kuniuzia hii nyumba fanya hivyo tu. Hakuna haja ya kusema kuna tatizo la hati. Mimi mwenyewe nitashughulikia kila kitu, alisema mnunuzi huyo. Moyoni nikasema mnunuzi si ndio huyu sasa. Mara shemeji alimshika mkono dada yake na kumwambia waende chumbani mara moja wakaongee. Mgeni, tunakuja sasa hivi, alisema Mama Hamadi. Sawa, hakuna tatizo. Mimi nipo hapa maana ni kwangu. Mgeni huyo au mnunuzi huyo alikubali, lakini uso wake ulionekana umejaa hasira mbaya na kubinua midomo kwa maana ya kusonya. Kama Mama Hamadi wakati anaaga angeendelea kumwangalia pia, angeshangaa kama nilivyoshangaa mimi. Lakini nililiweka moyoni, kumbe mwanangu Mwanahawa naye alimuona mnunuzi huyo alivyokasirika. Lakini hakumwambia mtu. Alivuta subra kule chumbani. Shemeji Zulfa alifika na kukaa kwenye kitanda. Kisha akaanza kumwambia dada yake, dada, huyu si mnunuzi, ana jambo lingine kabisa. Hakuna mnunuzi ambaye anaweza kukubali kununua nyumba kama hii wakati hakuna dokumenti, hakuna hati. Mimi nakataa dada, haingii akilini hata kidogo. Dada yake naye akamwambia, sikia mdogo wangu Zulfa, hapa ni mjini, kila mtu ana namna ya kuishi. Kuna watu hawaogopi mambo hayo unayosema wewe mdogo wangu, acha woga. Mtu ana mamilioni, unadhani atakuwa anaiogopa sheria kweli? Wewe wapi wewe? Haya, sawa dada. Lakini mimi hata alivyosema namjua Hamadi bado sijakubali kabisa. Huyu mtu nahisi ni wale wale. Aliongeza kusema shemeji kwa sababu ya kukaa chumbani muda mrefu. Mnunuzi alisema ni waite ili amalize aondoke zake, kwa sababu wana mambo mengi. Niliwafuata na kuambia, Mama Hamadi, mje sasa. Kuna kitu muhimu cha nyie kuwepo. Tunakuja. Walitoka wote kufika sebleni, walimkuta Hamadi amekaa juu ya kitu akimwangalia mgeni huyo, halafu akaanza kusema, huyu, akiwa anamnyosha kidole yule mgeni, lakini mgeni akabetua kichwa kama vile mtu mwenye nywele ndefu sasa anataka zilalie kwa nyuma. Ghafla Hamadi akaacha kuendelea kusema huku akishuka kwenye kiti na kusema anakwenda chumbani kulala. Shemeji Zulfa aliangaliana na dada yake, lakini pia aliniangalia mimi.
Lakini hakusema kitu. Najua alikuwa nacho cha kusema. Jamani, hizi ni shilingi milioni 150 kamili. Haijapungua hata senti 5 hapa. Kwa hiyo sasa sijui inakuwaje. Aliuliza mnunuzi huyo huku akiwa haachi tabasamu wala hacheki. Alikuwa amekunja sura kama vile alikuwa analipa deni na si kwamba ananunua nyumba. We ulitakaje dada yangu? Niliuliza huku nikianza kuzihesabu zile pesa. Mke wangu naye akaanza kusaidia na shemeji akafuatia kuhesabu. Mimi nilikiri kwamba pesa zilitimia sawasawa na makubaliano. Basi yule mwanamke aliaga akaondoka zake akaniambia kuwa atanipigia simu kunipa maelekezo jinsi anavyotaka na atakavyohamia. Sawa shangazi. Nilikubali huku nikisimama kumsindikiza mwanamke huyo. Niliamini ni tajiri mnunuzi wa nyumba. Siku iliyofuata asubuhi, nikiwa naondoka kwenda kazini, nyumba ya kwa upande mwingine tofauti na upande wa mama mjumbe, mwanaume mmoja alisimama nje. Kwa jinsi alivyosimama na kutokuwa na wasiwasi wowote, alionekana ni mkazi wa nyumba hiyo. Hivyo niliamua kumsalimia na baada ya salamu tuliongea ya kujuana zaidi. Mimi naishi nyumba hiyo, kwa hiyo mimi ni jirani yako. Ila naomba kukuuliza, unamjua mwenye nyumba hii? Niliuliza nikimaanisha mwenye nyumba wangu. Aise, sijakuelewa kabisa ujue. Lakini anyway, mimi niko hapa miaka kadhaa. Sijawahi kumjua mwenye nyumba wako. Nasikiaga tu ni mwanamke mmoja hivi. Ila sasa naona safari hii nyumba imepata mpangaji, maana inakuwaga yenyewe tu, alisema jirani huyo. Ni kweli jirani, mimi ndio niko hapa sasa. Nilisema tukaagana. Njiani niliwaza ile kauli yake aise, sijakuelewa kabisa ujue kwamba ilikuwa na maana gani. Nikagundua hakunielewa kwa sababu mimi ndio nilitoka mle ndani ya nyumba. Halafu namuuliza mtu mwingine kama namjua mwenye nyumba ile. Inawezekana kweli? Basi nilifika kazini na kufanya kazi, lakini huku mawazo yangu yote yakiwa nyumbani kwamba nitapigiwa simu kujulishwa lolote baya. Jioni ya siku hiyo nikapigiwa simu na namba ngeni. Sauti ilikuwa ya kike. Mimi ndiyo mwenye nyumba unayoishi hapo Buguruni. Tulishawahi kuongea wakati fulani. Nataka nikurudishie pesa yako shilingi milioni 150 ili uniachie nyumba yangu. Mimi hiyo nyumba sijawahi kuwaza kuiuza. Baada ya maelezo hayo simu ikakatwa. Nilibaki na shangaa. Nikaogopa pia. Nikawaza, kwani yule mnunuzi ndiyo mwenye nyumba au? Sasa kama ni yeye, kwa nini alinunua? Lakini inaweza kuwa yeye kweli. Ndiyo maana alifika kirahisi akijifanya alielekezwa na rafiki yangu. Na kama si yeye, itakuwaje kwa yule aliyenunua? Halafu wanaposema tuliwahi kuongea wakati fulani, lini? Tuliongea kuhusu nini hiyo siku? Anasema anirudishie pesa zangu, mbona sielewi? Na zile nilizolipwa nampa nani? Au ana maana kama nitakuwa nimetumia halafu mnunuzi nikamwambia nyumba haiuzwi? Nilishika simu nikampigia rafiki yangu Koja ambaye tangu nyumba iliponunuliwa sikuwahi kumwambia chochote. Ndugu yangu, nyumba ilinunuliwa, lakini sasa kumbe mnunuzi mwe. Nyumba gani bwana Sadiki? Koja aliniuliza bila kusubiri nifike mwisho. He, si ile uliyomtafutia mtu? Bwana Sadiki, sijawahi kuongea na wewe habari ya kununua wala kuuza nyumba. Kwani umekuwa dalali wa kuuza nyumba siku hizi? Alisema rafiki yangu huyo. Nikabaki nimeshangaa. Hata hivyo nilimgusia kidogo, akashtuka na kusema atanitafuta tukae na kuongea kwa mapana.
Mambo niliyomwambia sio madogo. Nilipofika nyumbani nilisimulia familia yangu kuhusu rafiki yangu Koja. Niliwaambia Koja amekataa kuhusika kuniunganisha na yule mwanamke mnunuzi na pia kumwelekeza nyumbani kwangu. Niliwaambia hiyo ni cha mtoto. Kubwa kuliko zote ni kuna mwanamke amenipigia simu, anasema yeye ndiye mwenye nyumba na hajawahi kufikiria kuiuza nyumba yake. Kwa hiyo nijiandae anirudishie hizo pesa. Wote walishika vinywa. Yaani waliduaa kabisa. Kwa mara ya kwanza hata shemeji Zulfa hakutoa neno wala mtazamo wake katika yote niliyoyaongea. Mke wangu alitoka mbio kwenda chumbani. Sikujua anakwenda kuchukua nini. Mdogo wake naye akamfuata. Watoto nao wakamfuata. Mimi nilibaki sebleni nikiwaza hili na lile bila kupata majibu. Mara walitoka huku mke wangu akifurahi sana. Alisema alikwenda kuziangalia zile pesa shilingi milioni 150 ambapo alizikuta zote. Alisema kutokana na mazungumzo yangu aliamini hata zile pesa ziligeuka kuwa makaratasi. Sasa ukirudishiwa hizo milioni 150 si maana yake tutakuwa na shilingi milioni 300. Eti mume wangu? Alihoji mke wangu. Nikamwambia ni sahihi kabisa. Basi naona suluhisho ni kwenda kununua nyumba ya maana mahali pengine, na kisha tuondoke hapa na haya maisha ya kupanga hapa. Aliongeza kusema mke wangu. Lakini mdogo wake Zulfa akasema yeye haamini hata kidogo. Bado anashauri mimi nitafute pesa nje ya hizo tukapange. Tukiwa tunaendelea kujadili hayo, mara meseji iliingia kwenye simu yangu. Nikaisoma peke yangu, halafu nikaisoma kwa sauti ili mke wangu na mdogo wake wote wasikie. Sadiki, njoo hapa Jangwani, nikurudishie pesa yako yote. Sijatumia hata senti 5. Nilipomaliza kuisoma meseji hiyo, shemeji Zulfa akauliza, nani huyo? Si huyo aliyesema ni mwenye nyumba? Mke wangu ndiye aliyemjibu. Sasa anaposema hajatumia hata senti 5 ana maana gani? Kwani kuna pesa ulimpa wewe? Wote tulishangaa. Sasa tunafanyaje baba Hamadi? Aliuliza mke wangu. Nashangaa, huyu mama tuliambiwa kama yupo hai basi anaishi Zanzibar. Sasa da kajalini. Halafu kwa nini nasema tukutane Jangwani? Hata usiku huu? Basi twende wote. Mke wangu alisema shemeji Zulfa alituonya sana kuhusu safari hiyo ya kwenda Jangwani. Lakini mke wangu alisisitiza twende. Yeye aliegemea kwenye hesabu za pesa, yaani milioni 300 na kununua nyumba ya maana. Twende, nilimwambia mke wangu huku nikichukua funguo za gari. Nilimwagiza shemeji aingie chumbani na watoto wote. Akasema sawa. Ilikuwa usiku wa kama saa 3 hivi. Tuliingia kwenye gari na mke wangu na kutoka kuelekea Jangwani, mahali ambapo hapana makazi ya watu wala hekaheka za binadamu. Tulipofika nje ya geti, tulimwona mwanamke mmoja nje ya nyumba ile niliyemwona jirani mwanaume ambaye alisema mwenye nyumba yangu hamjui. Nilimwambia mke wangu kwamba mwanamke huyo anaweza kuwa mke wa yule mwanaume. Nilimwambia mke wangu kwamba mwanamke huyo anaweza kuwa mke wa yule mwanaume. Lakini kwa jinsi nilivyomwona mimi sio kwamba alikuwa anatoka ndani bali alishatoka sasa, alisimama tu nje ya geti. Kama alikuwa anamsubiri mtu. Yule mwanamke alilipungia mkono gari langu kwa ishara ya kulisimamisha. Mke wangu akasema nisimame ili nimsikilize, nikafanya hivyo. Samahani sana kaka, kama unakwenda maeneo ya Jangwani naomba lifti.
Alisema yule mwanamke akiwa ameinama ili apate kuniona sawa dereva wa gari. Alikuwa amevaa gauni la rangi nyekundu, refu sana, karibia lifike miguuni. Kabla ya kumjibu nilimwangalia mke wangu ambaye alionekana kutumbua macho kumwangalia mwanamke huyo kama vile akimshangaa. Sawa, ingia twende, nilimwambia, lakini nilijiona kama haikuwa matakwa yangu. Ni kama nilisukumwa kusema hivyo, kwani baada tu ya yule mwanamke kupanda siti ya nyuma na kukaa, nilipata wazo kwamba nampaje lifti mtu ambaye simjui. Pia nilijiuliza mwanamke kama huyo anakwendaje jangwani usiku wakati pale hakuna maduka, hakuna hospitali wala hakuna huduma yoyote ya jamii ambayo inaweza kumfanya mtu aende usiku ule, licha ya kutokuwepo nyumba kabisa. Njiani nilianza kumuuliza yule mwanamke maswali kadhaa ambayo yalitoa majibu ya ajabu sana. Samani shangazi, wewe ni mke wa mwenye nyumba ile tuliyokukuta umesimama nje? Nyumba ipi mjomba? Na yeye aliniuliza badala ya kunijibu. Ile uliotoka na kusimama nje ya geti. Aka, mimi pale naishi mwenyewe mbona? He, kivipi? Mbona siku moja asubuhi nilimwona mwanaume pale na akasema yeye ndiyo jirani yangu. Huyo labda mchawi. Mimi naishi peke yangu, sina mume wala mchumba. Kusema ukweli nilichanganyikiwa. Hapo sasa tulikuwa tunakaribia Kigogo Mbuyuni ili tuitafute Magomeni Mikumi, ambapo mbele nitaingia kulia kwenda kushukia Jangwani sasa. Basi ni ajabu sana. Je, mwenye nyumba yangu mimi unamfahamu? Ndiyo, namfahamu sana. Simama chifu. Nikashangaa tena kusikia hivyo. Nilimwangalia mke wangu ambaye naye alikuwa anageuka kuniangalia mimi. Nilimwangalia yule mwanamke kupitia kioo cha ndani. Sikumuona sawasawa, lakini kwa mbali kama alikuwa akicheka. Huwa anafika pale nyumbani kwake? Nilizidi kuhoji. Anafika. Mbona mara nyingi tu? Kwani kuna nini tena? Alihoji, nikakaa kimya. Moyoni nilifikiria na kuwaza. Niliwaza maneno ya yule jirani mwanaume ambaye sasa mwanamke namkana. Yeye aliniambia ameishi miaka mingi eneo lile lakini hawajui mwenye nyumba yangu. Pia niliwaza kuwa kama ni kweli, nani mkweli? Yule mwanamke au yule mwanaume? Jamani, mimi nashukia hapo mbele, alisema yule mwanamke tukiwa tunapita lile daraja pale Jangwani. Nilisimamisha gari, yule mwanamke akashuka huku akishukuru sana. Alipofunga mlango tu, dirisha la upande wangu kwenye gari likagongwa na mtu aliyesimama kwa nje. Niligeuka kuangalia na igonga. Nikakutana na mwanamke akiwa ameinama ananiangalia huku akitabasamu. Nilitaka kuondoa gari kwa kasi lakini halikuondoka. Nikabaki na mwangalia yule mwanamke ambaye alivaa baibui, akaingiza mkono ndani ya baibui lake na kutoa bahasha kubwa. Akanipa huku akisema, "Hizi ni zile pesa zako Baba Hamadi. Kama nilivyokuambia sijala hata senti 5. Kwa hiyo unaondoka lini pale kwenye nyumba yangu?" Nilibaki nimeishika ile bahasha yenye pesa. Nikasema nigeuke kumwangalia yule mwanamke aliyeshuka, lakini sikumuona. Nikageuka ili kumwangalia yule mama mwenye nyumba alinirudishia pesa. Nikamuona anavuka barabara kuelekea upande wa pili. Ule upande wa pili alikuelekea yule mwanamke, hakukuwa na gari wala mtu mwingine kusema kwamba alikuwa akimsubiri mwanamke huyo. Mama Hamadi, hapa si mahali pazuri. Turudi nyumbani haraka mke wangu. Mungu wangu tusaidie.
Nilisema huku nikitetemeka mpaka nikashindwa kuendesha gari kwa usahihi. Nilijitahidi hivyo hivyo nikaondoa gari. Njiani nilimuuliza mke wangu mambo anavyoyaona yeye katika mtazamo wake. Mama Hamadi, mimi nahisi kama huyu mama si binadamu, huenda ni kiumbe wa ajabu. Lakini sasa nilivyomuona mimi nimemuona kama binadamu. Hivi wewe unawaza nini mke wangu? Baba Hamadi, mimi hapa nilipo nasali sana ili Mungu atusaidie tufike nyumbani salama, japokuwa na kwenyewe kuna matukio zaidi ya haya. Lakini kuna nyumba za majirani, tukizidiwa tunaweza kupiga kelele watu wakaja kutusaidia. Basi niliendesha gari nikakata kona na kushika uelekeo wa kurudi Buguruni. Nikijumlisha na ya yule mwanamke tuliyempa lifti, nimegundua kuwa maajabu haya yote yanafanana na ndoto aliyoota binti yetu kwamba hii nyumba ni kaburi, lakini sisi tunaona ni nyumba. Wewe unadhani yule mwanamke tuliyempa lifti naye ni wa kawaida? Nilimwambia mke wangu huku nikiendesha gari kwa uoga. Lakini mke wangu hakujibu chochote. Tulipofika nyumbani tulikuta geti kubwa liko wazi, kiasi cha sisi kuweza kuingia na gari mpaka ndani, licha ya kwamba tulilifunga geti hilo wakati tunaondoka. Ha, Baba Hamadi, mambo yameanza hapo nyumbani. Au watoto waliamka wakaona tumetoka wakafungua geti kabisa? Aliuliza mke wangu Mama Hamadi. Si rahisi Mama Hamadi, mambo yameanza. Niliegesha gari nikashuka mimi na mke wangu. Niliharakisha kwenda kufunga geti, lakini kabla sijalifikia nikamwona yule mwanamke tuliyempa lifti akipita mbele ya geti letu huku akitupungia mkono na kusema, naona ndiyo mnarejea muda huu toka muda ule. Ni kweli jirani, nilisema huku nikimtafakari sana na kujiuliza kuwa huenda ndiyo mmiliki wa nyumba ninayoishi mimi na familia yangu. Kesho yake asubuhi mke wangu aliniambia jambo. Aliniambia kuwa kwa mambo yalivyo yeye anashauri twende kwa mganga wa kienyeji akatuangalizie nini kitatutokea kabla ya kwenda kutafuta nyumba nyingine. Hayo tuliyajadili mbele ya shemeji Zulfa. Nilimwambia mke wangu ili mradi tulipata milioni 300, afadhali tuhame tu. Baada ya kuhama ndiyo twende kwa mganga kama tutataka. Lakini hata hivyo shemeji Zulfa aliungana na mimi akisema kuwa kwa vile hata zile pesa hakuamini kama ni halisi licha ya machoni kuonekana ni halisi. Kwa hiyo afadhali zitumike haraka zisije zikageuka kuwa makaratasi. Lakini kwa ushawishi mkubwa mke wangu alishinda, tukapanga kwenda kesho yake asubuhi. Mke wangu ndiye aliyesema. Amemuuliza rafiki yake akampa namba ya simu ya mganga. Safari ya kwa mganga ilikuwa kwa wote, Mama Hamadi, mdogo wake na mimi mwenyewe. Muda huo Mwanaheri na Mwanahawa walikuwa wamekwenda shuleni. Nyumba ilibaki peke yake, au niseme ilibaki yenyewe. Lakini tulifunga mageti yote vizuri kwa vile tulijua tutarudi kabla ya watoto kurudi. Tulifika kwa mganga ambaye alitukaribisha huku akituonesha viti vya kukaa. Mimi ndiye nilianza kuelezea matatizo yaliyotupeleka pale kwa mganga. Baada ya maelezo ya karibia dakika 5 nzima, mganga aliachia tabasamu laini na kuanza kuzungumza. Sadiki, ndiyo wewe mwanaume? Aliuliza mganga huyo. Ndiyo. Mwana Hawa ni nani? Mwana Hawa ni binti yangu wa kwanza kuzaliwa. Leo amekwenda shuleni. Nilisema huku nikiwaangalia niliokwenda nao. Tulipokutana macho na shemeji yangu, alinionyesha sura ya tabasamu kwamba nisiwe na wasiwasi, yule mganga sio wale wale. Mganga akashika kitambaa cheusi na kukikazia macho kama mtu anavyoshika kitabu au daftari kusoma.
Na kisha akasema, kila nitakachokuwa nawaambia nitakuwa nasoma kwenye hiki kitambaa maandishi ambayo nyie hamwezi kuyaona hata mvae miwani, na nitakachokisoma ndicho kilichopo kwenye matatizo yenu. Wote semeni sawa. Sawa mganga, tulisema wote. Hiyo nyumba ipo Buguruni Malapa hapa hapa Dar es Salaam. Miaka 20 iliyopita, mtu mmoja anaitwa Hamza alinunua kiwanja eneo hilo. Lakini kiwanja hicho kilileta mgogoro wa kifamilia kwa sababu kilikuwa na makaburi manne ya ndugu waliozikwa pale. Baadhi ya wanafamilia walitaka kiwanja kile kisiuzwe kwa sababu ya kutunza yale makaburi. Wengine walisema kiuzwe, lakini mabaki ya miili ya marehemu wayatoe wakayazike kijijini kwao Mkuranga. Ndugu waliokataa kiwanja kisiuzwe waligoma kupokea pesa. Kwa hiyo wale waliosema kiuzwe walipokea pesa, lakini hawakufanikisha zoezi la kuhamisha miili ya marehemu wale kwenda kuizika Mkuranga. Hamza ambaye alinunua kiwanja aliwaita ndugu wale zaidi ya mara 7 akiwataka wahamishe miili ya ndugu zao kama walivyokubaliana wakati wa kuuziana. Lakini walikuwa wakipiga chenga tu. Walipotafutwa wale ndugu wengine waliogoma kupokea pesa, walikataa na kumwambia mnunuzi kuwa kama atajenga nyumba eneo hilo, basi atakuwa amepoteza pesa zake bure. Hamza hakujali maneno hayo. Aliamua kujenga nyumba yake juu ya makaburi manne waliozikwa wanaume wawili na wanawake wawili. Miongoni mwa waliozikwa mkubwa ni mwanamke anaitwa Mama Chifu, wa pili ni Jumanne, wa tatu ni Fatia na wa mwisho ni Baraka. Hawa watu ndio wamekuwa wakiwasumbua nyie pale nyumbani tangu mlipohamia hadi sasa. Wamesimama siku mbili hizi ili waone kama mtahama baada ya kurejeshewa pesa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna pesa yoyote mliyopokea. Wewe Sadiki, mwanaume uliyemuona siku ya kwanza nje ya geti la nyumba hiyo ni marehemu anayeitwa Jumanne. Mwanamke ambaye alikuja kununua nyumba ndiye Fatia, na ndiye mliyempa lifti kwenda Jangwani. Mwanamke aliyekupa pesa akidai na kurudisha pesa kwamba hauzi nyumba ndiye Mama Chifu. Huyu pia ndiye aliyejifanya mama mjumbe wa kwanza. Baraka ni mwanaume aliyekwambia yeye ameishi pale miaka mingi, hajawahi kumuona mwenye nyumba wako. Mganga alitulia kisha akatuangalia. Sisi nasi tulibaki tukiangaliana tu kwa kushangaa. Karibia kila alichokiongea mganga kiliungana na ukweli wote. Nilimuuliza mganga, sasa tunafanyaje? Akaendelea kusema, huyu Hamza aliyenunua kiwanja na kujenga nyumba alishafariki dunia kwa njia ya michezo kutoka kwa wale ndugu waliokataa kupokea pesa za ununuzi wa kiwanja. Aliwahi kuishi pale, lakini mauzauza yaliyomtokea alihama mwenyewe. Akaenda zake kuishi Ubungo na ndiko alikofia. Hizo habari za alifia Mtwara aliishi Zanzibar hazina ukweli wowote. Na kuhusu dalali sasa ambaye alikupangishia nyumba, huyo sio dalali bali ni mzimu wa Hamza. Umekuwa ukizunguka maeneo yale kila wakati kwa sababu na yeye alipandikiza dawa zake wakati anajenga nyumba ile. Na mpaka sasa ile nyumba ni kama haina mwenyewe kwa sababu hakuna ndugu wa Hamza anayejua kama kuna nyumba, na wale ndugu wote waliopokea pesa walikufa wote ndani ya mwaka mmoja. Unachotakiwa kufanya Sadiki ni kutafuta pesa uame pale. Leo hii mkifika zile pesa hamtazikuta hata senti 5. Mizimu ya marehemu haitaki pale kwenye nyumba paishi watu wakati wao wamelala chini. Lakini kama mtaweza kuitoa miili yote minne na kisha mkaenda kuizika kwingine, mtaweza kuishi na wala mauzauza yatakuwepo. Mimi nimemaliza. Tuliangaliana. Shemeji Zulfa alitingisha kichwa kuashiria kwamba hakubaliani na kuifukua miili ile na kwenda kuizika kwingine. Mganga, Kazi yote hii ni shilingi ngapi? Mke wangu alimuuliza tukiwa katika hali ya kutaka kuondoka. Shilingi 500. Wekeni pale kwenye chungu cha katikati halafu muondoke. Mke wangu alitoa 500 na kuitumbukiza kwenye chungu, tukaondoka zetu. Njia nzima kilichosikika ni mlio wa gari tu. Wakati mwingine na honi. Hakuna aliyeongea lolote. Najua kila mmoja wetu alikuwa akipitia mazungumzo ya mganga. Kufika nyumbani tulifikia chumbani wote kuangalia zile pesa. Hakukuwa na hata shilingi 100. Tukaangaliana wote na kurudi sebleni. Niliwataka tufanye kikao. Tuliongea mengi katika kikao. Lakini mwisho kabisa tulikubaliana kuhama pale kwa sababu hakuna aliyekuwa tayari kufukua miili ya marehemu na kwenda kuizika kwingine. Kwanza tungekwenda kuizika wapi? Basi nilianza kuhangaikia pesa ya kuhama. Nikafanikiwa kuipata. Tulihamia Kimara Korogwe ambako tunaishi hadi sasa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kututoa kwenye janga lile. Lilikuwa janga baya sana kwetu. Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba baadhi ya watu huishi kwenye nyumba halafu wanakutana na mabalaa ya kila namna. Kama ni mfanyakazi unajikuta kila siku unagombana na bosi wako. Kama ni mfanyabiashara pesa hazionekani. Ukikutana na hali hiyo, chunguza hata makazi yako mapya, huenda yanachangia. Kwa mfano, mimi sikuwahi kufikiria kama nyumba ninayoishi chini kuna binadamu wamelala. Ningejua nisingekubali kuishi. Hata huyo Hamza namlaumu sana kwa sababu alikosa utu kabisa. Unajengaje nyumba juu ya makaburi bila kutoa miili ya wapendwa wa wenzako? Ningekuwa mimi katu nisingeweza kufanya vile. Narudia kusema kuwa namshukuru sana Mungu wangu. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.